Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Karibu sana kwenye kipindi changu cha Jifunze Biblia pamoja nami. Na namshukuru Mungu leo tunaendelea na somo letu la habari ya maombi. Kama tulivyoona kipindi kilichopita kuhusiana na namna mwanamke yule mjane alivyokuwa king'ang'anizi kwa kadhi, na hatimaye kadhi alimpatia haja ya moyo wake, alimpatia haki yake yule mama kuhusiana na watesi wake. Na ndivyo Yesu alisema, je, Mungu si zaidi ya yule kadhi? Kwa maana kadiri tunavyoendelea kumwomba Mungu ndivyo ambavyo tunavyokutana na mahitaji yetu, tunavyokutana na majibu ya maswali yetu. Inawezekana umeliombea jambo lako muda mrefu, ninakusihi sana ukaendelee kumwomba Mungu. Endelea kung'ang'ania kwenye maombi. Biblia inamtaja mtu mmoja anaitwa Kornelio. Kornelio alikuwa ni akida mkuu wa kikosi cha jeshi. Biblia inamtaja mtu alikuwa ni mchaji wa Mungu na mcha Mungu. Lakini kuna mambo mawili huwa ninajifunza kwake. Biblia inamtaja akida huyu kwamba alikuwa akimwomba Mungu daima na alikuwa akitoa sadaka kwa watu wengi sana. Kwa hiyo inatufundisha kwamba kadiri tunavyoendelea kumwomba Mungu ndivyo ambavyo Mungu anaendelea kusikia kilio chetu. Maana malaika alivyomtokea katika maono yale mchana, Biblia inasema kwamba malaika alimwambia kwamba maombi yako au sala zako na sadaka zako zimekuwa kumbusho mbele za Mungu. Kwa hiyo tunapoendelea kumlilia Mungu, Mungu atasikia kilio chetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo tunaendelea na somo zuri linalohusiana na aina za maombi. Last week tuliangalia namna ambavyo unatakiwa kuwa king'ang'anizi mbele za Mungu. Leo tunaangalia aina za maombi. Sasa niomba nikupitishe kwa haraka nini maana ya maombi. Maombi maana yake, maombi ni njia ya mawasiliano kati ya mtu na Mungu. Ni njia ya mawasiliano kati ya mtu na Mungu. Kwa hiyo kupitia maombi ndipo ambako Mungu anaendelea kuwasiliana na sisi. Lakini maombi ni njia pekee ya kutengeneza mahusiano kati yetu na Mungu. Unajua mawasiliano huwa yanachochea uhusiano. Kwa hiyo tunapoendelea kuwasiliana na Mungu kupitia maombi, na ndivyo ambavyo mahusiano yetu kati yetu na Mungu yanaendelea kuongezeka. Lakini pia maombi ni njia ya kupeleka mahitaji yetu mbele za Mungu. Ni njia ya kupeleka mahitaji yetu mbele za Mungu. Kwa hiyo kadiri unapokuwa na jambo fulani au una shida fulani unatamani sana ulifanikishe. Kwa hiyo unapopeleka shida yako au hitaji lako, tunasema hayo ni maombi au hizo ni sala mbele za Mungu. Na watu wengi sana huwa tunamuomba Mungu pale tunapokuwa na shida. Watu, naomba nirudie hii. Watu wengi sana huwa tunamuomba Mungu pale tunapokuwa na shida. Ninakusihi sana na kuencourage siku ya leo ya kwamba jitahidi sana kwenye maisha yako, maombi usifanye kuwa sehemu pekee ya kupeleka mahitaji yako kila itapo leo, kwamba ni sehemu unapokuwa na hitaji ndiko unakoenda kuomba. Hapana, fanya maombi kuwa ni sehemu pekee ya kutengeneza mahusiano yako na Mungu. Fanya maombi kuwa sehemu pekee ya kutengeneza mahusiano yako na Mungu. Kadiri unavyoendelea kuweka mahusiano mazuri na Mungu, ndivyo ambavyo Mungu anakutana na mahitaji yako, ndivyo ambavyo Mungu anakutana na maswali, na majibu, unakutana wewe na majibu ya maswali yako. Nitakupa mfano mdogo sana. Leo ukiwa na ndugu au ukiwa na mchumba ambaye yeye huwa anakutafuta tu wakati wa shida. Kwa kila palipokuwa na shida ndipo anapokutafuta. Alafu kuwa na ndugu mwingine ambaye ni B, ninamtem kama ndugu B, ambaye yeye alikuwa anakutafuta kila itwapo. Anakuambia kaka, unaendeleaje? Au mchumba wangu unaendeleaje? Hebu naomba uniambie, mahusiano kati ya watu wawili, mmoja akiwa na shida ni upi ambaye utachukua kwa uzito? Ni yule ambaye nina hakika ni yule ambaye anakuwa anakutafuta kila itwapo leo. Inawezekana sikutafuta mara kwa mara, lakini kadiri anapoendelea kutengeneza ile closeness na wewe, ndivyo ambavyo utasema mtu huyu ni mtu wangu wa karibu. Na ndivyo ambavyo yapo katika masuala ya kiroho. Kwa kadiri ambavyo wewe unaendelea kutengeneza mahusiano na Mungu, hata kama hauna shida, ndivyo ambavyo Mungu anapoendelea kusema kwamba kijana wangu anapokuwa na shida ni rahisi mimi kumsaidia. Ndivyo ambavyo mambo ya kanuni ya Mungu yalivyo. Kwa hiyo mahitaji au shida zisiwe njia pekee ya kwetu kwenda kupeleka kumwomba Mungu. Kuna watu wanapokutana tu na shida ndivyo wanavyopiga goti. Wanapokutana na shida ndipo wanasema naenda kanisani kamwombe Mungu tatizo hili linitoke. Kazini kwangu nimefukuzwa, ni wakati wa kumwomba Mungu. Hapana, usiwe hivyo mpendwa. Fanya maombi kuwa njia ya kutengeneza mahusiano na Mungu. Kuwa na mawasiliano kile itwapo leo na Mungu wetu. Na nadhani unanielewa. Kwa hiyo unapoendelea kuwa karibu na Mungu, ndivyo ambavyo mambo yako yanaenda sawa, ndivyo ambavyo mahitaji yako mengine yanavyoenda vizuri. Na ndio maana Yesu alisema ya kwamba utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na mengine yote tutazidishiwa. Kwa hiyo tengeneza mahusiano kwanza na Mungu, alafu mengine mwachie Mungu. Tunaposema utafuta ufalme wa mbinguni, ni wewe kutengeneza njia nzuri kwa habari ya ufalme wa mbinguni. Ni wewe kumpa Mungu kipaumbele. Ni wewe kuendelea kumwambia Mungu, Mungu nikukabidhi maisha yangu. Kwa maana hiyo kwamba tunaposema kwamba mahusiano mazuri na Mungu yanatengenezwaje, ni wewe kuendelea kujikeep karibu na Mungu. Sawa na yule mtu ambaye anapoendelea kukupigia simu, anapoendelea kukutafuta hata mchumba wako. Leo asipokutafuta wiki, lakini baada ya wiki haja kutafuta anapokuwa na shida, ukamsaidia. Aya, akakaa kimya tena wiki moja au wiki mbili au wiki tatu, kaja kukutafuta tena anakulilia shida. Hem, niambie utamchukuliaje? Mungu ni zaidi ya mwanadamu, lakini hem jaribu kuwa tofauti mpendwa. Maombi yasiwe sehemu pekee. Wewe ndio kwa ukiwa na shida tu unampigia Mungu simu. Ukiwa na shida tu unamwambia Mungu nisaidie hiki. Hapana. Hebu wakati mwingine wa furaha mtukuze Mungu. Wakati mwingine wa furaha nenda kamlilie Mungu, nenda kamuombe Mungu. Fanya maombi kuwa part and parcel ya maisha yako. Ndivyo ambavyo utakutana na majibu ya maswali yako hata pale utapokuwa una shida. Ndio maana Kornelio, Biblia inasema alikuwa ni mtu wa maombi daima. Huyu alikuwa akiomba siku zote. Na ndio maana malaika alipomtokea alimwambia, maombi yako, alisema sala zako, ukisoma katika Matendo ya Mitume 10, sala zako na sadaka zako zimefanyika ukumbusho mbele za Mungu. Kwa hiyo kwa sababu Kornelio alikuwa ni mtu wa kumwomba Mungu daima, na ndiko Mungu alikomtuma malaika ya kwamba atakuja mtu, na mtu huyo alimpelekea wokovu. Mtu huyo akajazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unaona, inawezekana pale kwenye Biblia haijasema Kornelio aliomba ajazwe Roho Mtakatifu, lakini kadiri alivyokuwa anatengeneza mahusiano mazuri na Mungu, Mungu akajua kwamba huyu mtu anatakiwa kupelekewa jambo fulani. Kwa hiyo tengeneza kwanza mahusiano na Mungu. Maombi uyafanye kama njia ya kutengeneza mahusiano na Mungu. Kile tupo leo nenda kwa habari kumjua sana Mungu. Kile tupo leo hebu jifunze kumuomba sana Mungu. Alafu wakati wa mahitaji yako nina hakika Mungu atakujibu. Kwa hiyo tusiyafanye maombi kama ni njia ya kilio kwenye mahitaji. Ninaomba mnielewe vizuri, kwa sababu watu wengi tumekuwa tunapokuwa na shida ndivyo tunapomuomba Mungu. Hebu jitahidi hata wakati wa furaha, wakati unafurahia unakula keki, hebu mwambie, muombe Mungu. Hebu endelea kumlilia Mungu. Ninaamini maombi yako yatafanyika kuwa kumbusho mbele za Mungu. Huo ni utangulizi. Lakini tukumbuke pia maombi ni ishara ya uhai ya mahusiano yetu na Mungu. Kadiri tunavyoendelea kumwomba Mungu ndivyo ambavyo uhai wetu wa kiroho unaendelea kuwa imara. Kwa hiyo na vile vile maombi ni ishara ya unyenyekevu mbele za Mungu. Unapoendelea kumwomba Mungu unaonyesha kwamba bila Mungu huwezi. Pasipo Mungu mambo yako hayatawezekana. Pasipo Mungu maisha yako hayawezekani. Pasipo Mungu maisha yako ya kiroho hayawezekani. Kwa hiyo fanya maombi kuwa sehemu ya kila siku ya maisha yako. Na ndivyo Yesu alivyosema wakati anarudi kuomba, alivyoondoka na wanafunzi wale. Alipokuwa akirudi alikuta wanafunzi wake wamesinzia, wamelala. Yesu aliwaambia, kwa nini mnalala? Kwa nini msiombe pamoja nami? Akasema inawapasa kumwomba Mungu siku zote. Alitumia neno kwamba kesheni mkiomba msije mkaingia majaribuni. Kwa hiyo kuna wakati tusipokuwa na maombi, tusipokuwa na tabia ya kumwomba, maisha yetu ya uhai kiroho yatateteleka. Kwa hiyo fanya maombi kuwa part and parcel ya maisha yako. Iwe ni kama ambavyo unatumia simu kila itwapo leo, iwe kama vile ambavyo unapata chakula cha siku, siku haipiti ujala. Hebu fanya maombi kuwa ni sehemu yako katika maisha yako. Hebu ifanye maombi kuwa ratiba yako ya kila siku. Na ndio maana Yesu, kumbuka Yesu alikuwa na alibeba mwili, alikuwa na ubinadamu 100%, lakini alikuwa ni mfano mzuri wa maombi. Yesu alikuwa na maombi alfajiri. Yesu alikuwa na maombi alasiri. Yesu alikuwa na mkesha. Na ndipo ndio maana hata siku anataka kusulubiwa aliyetoka kwenye maombi. Ndio maana akasema, Baba, kikombe hiki kiniepuke, kwa sababu kwenye maombi ndiko alikofunuliwa. Kumbuka Yesu alikuwa na 100% binadamu na 100% ni Mungu. Kwa hiyo ndugu yangu, ninakusihi sana, fanya maombi kuwa sehemu ya maisha yako. Na kwa nini tuombe?
Kuna faida nyingi sana za kuomba. Kupitia maombi, maombi yanabeba uhakika wa matokeo kwenye maisha ya mwombaji. Unapoendelea kumwomba Mungu, kuna matokeo chanya ambayo unakutana nayo kwenye maisha yako. Inawezekana hata jaribu likija, utakuwa na uwezo wa kulivuka, kwa sababu maombi ndio yanayokupa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia maombi ni kiashiria cha uhai cha muamini. Kama nilivyosema, kadiri unavyoendelea kumwomba Mungu ndivyo unavyoendelea kuwa karibu na Mungu kila itwapo leo. Lakini pia maombi ni kiashiria cha mahusiano yetu kati yetu na Mungu. Maombi ndio yanayokufanya wewe mpendwa wangu uendelee kuwa close na Mungu, uendelee kuwa karibu zaidi na Mungu. Mahusiano yako na Mungu yanaongezeka kupitia maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo ni faida za maombi. Kwa nini tuombe? Lakini maombi yanakupa nguvu kufanya mambo makubwa. Ukisoma katika Matendo ya Mitume 3 mstari wa kwanza hadi wa 10, utaona namna ambavyo Petro na Yohana walivyokuwa na tabia ya kusali. Biblia inasema muda wa mchana saa 9 walikuwa wanakwenda kuomba. Ndiko ambako walikutana na kijana yule ambaye alikuwa hajiwezi toka amezaliwa, alikuwa hawezi kutembea. Kwa hiyo kaida yake alikuwa anapelekwa pale kuomba msaada. Lakini Petro na wenzake walimwambia, sisi hatuna kitu cha kukupa, lakini tulicho nacho ndicho tutakachokupa. Kwa hiyo utaona namna baada ya kutoka kwenye maombi walikuwa wana nguvu wa kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo kadiri unavyoendelea kuwa mtu wa maombi ndivyo ambavyo unaendelea kufanya mambo makubwa. Huo ni utangulizi katika habari za maombi. Sasa twende kwenye mada yetu kuu ambayo inasema aina za maombi. Unajua kuna wakati watu wengi huwa tunaomba lakini hatujui ni aina gani tuombe na kwa wakati gani. Ni aina gani ya maombi tuombe na kwa wakati gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika Wathesalonike wa kwanza, samahani, Timotheo wa kwanza 2:1, Biblia inasema basi kabla ya mambo yote, Mtume Paulo anamwambia Timotheo. Ukisoma Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza, Biblia inasema kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo Mtume Paulo anasema kabla ya mambo yote anatamani kwanza ifanyike dua, ifanyike sala, ifanyike maombezi, yafanyike pia na shukrani. Na Biblia ya Kiingereza anasema imetofautisha kati ya maombi na dua, sala na dua. Dua imetumia neno supplication, alafu sala imetumia neno hili tulilozoea, inatumia neno prayer. Kwa hiyo kusoma Biblia ya Kiingereza inatumia supplication kama dua, prayer kama sala, lakini pia thanksgiving leo tunafahamu kama shukrani, lakini pia na intercession, maombezi. Kwa hiyo Mtume Paulo alikuwa anamwambia Timotheo kabla mambo yote yafanyike. Na katika mstari huu tutaona kuna aina kadhaa ambazo zimeorodheshwa katika mstari huu wa Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza. Sasa kama nilivyosema ya kwamba watu wengi huwa tunaomba lakini hatujui ni aina gani ya maombi tuyaombe. Ni aina gani ya maombi tuyaombe. Kuna maombi karibia aina za maombi karibia 7. Na leo nitaelezea chache. Kwa kuwa kipindi chetu ni endelevu, tutakuwa tunaona kwa episode. Aina ya kwanza ya maombi ni aina ya maombi ya imani. Prayer of faith. Prayer of faith. Haya ni aina ya maombi ambayo naomba nieleweke hivi vizuri. Ukiangalia maombi yote tunayoomba Mungu, aina zote za maombi ukiziangalia, zinaendana na imani zetu. Yaani maombi yetu yanaendana na kuamini kwetu kwa Mungu. Lakini aina hii nitaitofautisha, nadhani utanielewa vizuri. Aina hii ya maombi, aina ya maombi ya imani ni aina ya maombi ambayo ukiliombea jambo kwa mara moja linakuwa limepita. Ndo aina ya maombi ya imani. Narudia, aina zote za maombi ukiziangalia kiundani, aina zote za maombi zinategemea na imani zetu. Lakini aina hii inajitofautisha. Na kwa nini inaitwa aina ya maombi ya imani?
Ni kwa sababu ni aina ya maombi ambayo